Akapandisha kiburi, nendeni mwambie yule kijana eti bado ana harufu ya maziwa ya mama yake. Kwa hiyo aache kabisa kunichokoza, aache kabisa kuingia kwenye anga zetu. Mnanisikia vizuri wapenzi? Akaongea sasa na jinsi atakavyofanya. Tuendelee na alama za mauti ya Yesu. Nilikuwa hapa tu kwamba kama mtu angejaliwa kuliona limauti lilivyo, asingakubali ushawishi kabisa, nawaambia ndugu zangu. Lakini kwa kuwa ni kama yamefichwa machoni petu, mtu akitamani anavutwa, anavutwa, anavutwa. Akisha kuwa hoi, nguvu zimeisha, anasema acha nitatimiliza tu hizo tamaa, halafu nitarudi tena. Amen, amen. Bwana tusaidie sana. Lakini sasa ipo siku macho yetu yata, vile Biblia inasema kwamba kila jicho litamuona Yesu na kila ulimi utakiri, vile vile hata kila jicho litaona hilo limauti. Kwa sababu kabla ya kwenda kwenye mbingu mpya na nchi mpya, lazima tulione hilo limauti kwanza. Mnanisikia vizuri wapenzi? Sasa kama mtu atajikuta si mnufaika tena wa alama za mauti ya Yesu, maana yake hakutuliwa mzigo kuanzia wa tamaa, kuanzia wa kusikiliza mazungumzo mabaya, mzigo wa tamaa hakutuliwa. Mnanisikia vizuri wapenzi? Lile mauti litawasimanga, litawasimanga, kwa sababu wakati ule hakuna kutubu tena. Litawatukana matusi, litatukana matusi ambayo hata hatujayasikia. Poromoa matusi, poromoa matusi, poromoa. Mlikuwa wajinga kabisa, hamna akili na nini. Litaporomoa. Likimaliza, ninyi mlikuwa mmelipiwa fidia yote na yule mwokozi wenu, lakini akili si vya namna gani? Tukana, tukana na karibuni, karibuni kwetu, karibuni ninyi wote wageni wangu. Mnanisikia vizuri wapenzi? Yaani mtu ataanza kujihukumu pale pale, ataanza kujiombolezea baada ya kwamba pamoja na kwenda kwenye ziwa la moto, ila nalo enda kuishi nalo liniwajibishe ni hili hapa. Unajua mauti ni roho ya hasira ya ghadhabu ya Mungu itakayokwenda kuishi na wenye dhambi, ili pamoja na kuishi kwenye moto, ila liwasigine, liwatese, na lina vitendea kazi vyake. Jana nilizungumza kwamba leo tutazungumza ambamo funza wao hawafi. Mungu atupe neema tukifikia hicho kipengele. Sawa ndugu zangu, kwa sababu moto wa jehanamu na funza ni vitendea kazi vya mauti vitakavyoharibu, ambavyo mauti itavitumia kuharibu. Unaposikia Biblia inasema kwamba asiyemwamini hataona uzima, mnanisikia? Wataingia wakiwa wazima, lakini kwa kuwa mshahara wao au posho yao ni kuto kuona uzima, sasa lile ni mauti litaharibu uzima wao. Kwa lina vitendea kazi viwili. Kwanza ule moto wa kwenye ziwa la moto. Pili, wale funza wao. Sasa tutawafikia tu Mungu akitupa neema. Bwana tusaidie sana, na tutasoma na maandiko. Kwa hiyo kufanana naye Yesu alipenda tufanane naye kwa kujitambua kwamba alifanyaje, alishtakiwa kwa makosa yetu ya tamaa, tamaa mbaya, lakini tujikubali kutuliwa mzigo. Uhakikishe umetuliwa mzigo. Mnanisikia vizuri wapenzi? Uhakikishe umefanyeje? Umetuliwa mzigo. Hakikisha ndugu zangu, nasisitiza kwa sababu ipo siku nitakaguliwa. Nilipokuja hapa nilisisitiza nini? Yesu alisemaje? Yesu alisemaje? Yesu alisemaje? Mkiwafanya mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha, na kuwafundisha. Mwandishi aliandika hivyo, lakini Biblia ya Kiebrania ina na kuwahimiza, kuwasisitiza, kuyashika yote niliyowaamuru. Mnanisikia vizuri wapenzi? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hakikisha kwa gharama yoyote ile, zikane, zikane, zikane tamaa zote, uwe salama. Bwana tusaidie sana. Zikane tamaa zote, uwe salama. Lakini pia kipengele cha tatu, baada ya kujikubali kutuliwa huo mzigo, maisha yanayopaswa kuendelea, mwenendo ni huu.
Unapoona vitu ambavyo macho yanavipenda, jiambie hivi, je, Yesu angekuwa hapa amesimama na mimi niko hapa, wote tunaangalia hivi vitu ambavyo macho yananiambia ni vizuri, je, angeniruhusu nivitamani au asingeniruhusu? Huko ndio kuukulia uokovu. Mwalimu wa shule ya Jumapili tulipoanza hapa alisema tuwe watimilifu kama Mungu wetu alivyo mtimilifu. Utapata majibu pale pale. Yesu aliyenilipia hii deni ya tamaa angekuwa hapa akanisaidia kuangalia hivyo vitu ambavyo macho yananiambia ni vizuri, asingeniruhusu kuvitamani. Kwa hiyo na mimi nisijiruhusu nikaangukia tena kwenye mtego na tanzi. Ndugu zangu, Yesu anawapenda wa hivyo. Ndio maana mwandishi mmoja alisema mwenendo wenu uwe jinsi iipasavyo nini? Injili. Huo ndio mwenendo unaoipasa Injili. Kipengele cha tatu, alikamatwa. Tulisoma Mathayo 26 mstari wa 50. Mathayo 26 mstari wa 50. Mathayo 26 mstari wa 50. Mathayo 26 mstari wa 50 tulisoma hapo. Bwana asifiwe sana. Alishitakiwa, alikamatwa. Kwa nini? Ilikuwa ni adhabu ya kule kuthubutu. Tulipita hapo. Yesu alifanyeje? Alipotusamehe dhambi zetu, alijitwika mzigo wa kukamatwa ambao tungepaswa tukamatwe kwa sababu ya kule kuthubutu kufanya mambo yanayomchukiza Mungu. Kufanana naye, Yesu alifanyeje? Alijitwika mzigo huo wa kukamatwa ambao sisi tulipaswa tukamatwe. Ndugu zangu, sio mara moja, sio mara mbili, nimewashuhudia maaskari ambao tutawakuta watakao. Biblia inasema tu atawaambia watumwa wake, mkamateni huyo, akatwe vipande viwili, ahesabiwe fungu la. Ni maaskari kabisa. Tena basi, mnanisikia vizuri wapenzi? Yaani maumbile yao yako hivyo. Bwana tusaidie sana. Mwaka jana tuliwazungumzia, tusikae sana hapo. Haya, Yesu alikamatwa, alama ya tatu ya mauti yake, alikamatwa. Maandiko tumeshataja. Kwa nini? Kwa sababu alipotusamehe dhambi zetu, za kuthubutu, alipotusamehe ile hali ya kuthubutu kufanya mabaya, aliichukua yeye mwilini mwake akakamatwa. Kwa hiyo Bwana tusaidie sana. Yesu alifanyeje? Alijitwika kukamatwa kwetu. Nilichotaka ni hiki. Je, alipojitwika kukamatwa kwetu, alikuwa anajua yani alikuwa analenga sisi tuwe na hali ipi? Alikuwa analenga tujitambue kwamba alikamatwa ikiwa ni adhabu iliyompata kutokana na sisi ile hali yetu ya kuthubutu kuchukua maamuzi iliyoanzia kule bustanini. Vile vile alitaka tufanane naye kwa hilo tendo la kukamatwa kwake, tujitambue kwamba alikamatwa kwa sababu sisi ndio tulipaswa tukamatwe. Na ndio maana tumeanzia kwenye andiko hili. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba sisi tusikamatwe, tuachwe huru. Bwana tusaidie sana. Tazameni ni pendo la namna gani. Na ndugu zangu, nawasihi, tenga nafasi, tenga muda mzuri, zipitie hizi alama kwa mtazamo huu. Tazameni ni pendo la namna gani alilonipa Baba. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Lakini pia tunapaswa kufanana naye kwa kule kujitambua. Alikamatwa, kile kitendo cha kukamatwa, alikamatwa badala yetu. Alikamatwa badala yetu. Alifanya hiyo adhabu Ambayo sisi tulipaswa tuifanye, iliyotokana na kule kuthubutu. Sawa ndugu zangu, mwenendo aliyotaka tuwe nao sasa tufanane naye, ili hata yeye anapotazama mwenendo wetu wa kila siku aridhike kwamba gharama aliyoitoa pale msalabani imempa faida. Bwana tusaidie sana. Unapofika mahali ambapo ungepaswa uwe na maamuzi ya kusema mabaya, kufanya mabaya au kuwaza mabaya, mnanisikia vizuri? Ujihoji hivi hivi, angekuja sasa hivi akasimama hapa, angeniruhusu niwe tayari kufanya mambo haya? Angeniruhusu niwe tayari kusema haya? Angeniruhusu niwe tayari kuyawaza haya? Ukikuta asingekuwa tayari kukuruhusu, kataa kabisa kwa gharama zote. Bwana tusaidie sana. Huo ndio mwenendo anaoutaka kwetu. Alivuliwa nguo akatemewa mate, tulipita hapo. Bwana tusaidie sana. Ndugu zangu, katika sisi tunaosherehekea Pasaka ya mwaka huu 2026, kuna yeyote kati yetu aliwahi kutemewa mate? Japo sisemi mkumbuke aliyekutemea mate ili umchukie, hapana. Je, kuna yeyote aliwahi kutemewa mate ndugu zangu? Kuna yeyote aliwahi kutemewa mate? Hamna. Hamna. Wote hatujawahi kutemewa mate, si ndio? Kuna kutemewa mate kwa aina mbili. Kuna kutemewa mate moja kwa moja yakakudondokea pa, lakini kuna kutemewa mate mtu anakuona anayatema wapi wapenzi? Chini, kwa ajili yako. Yote ni kutemewa nini? Mate. Uwe uko karibu naye, uwe uko mbali naye. Sawa wapenzi? Sawa ndugu zangu. Lakini hebu tujiulize, mate yanaumiza? Mate yanaumiza? Hilo ni swali la mtego. Ndugu zangu, mate yanaumiza? Hapana. Kwa hiyo mtu akikutemea mate huwezi kuumia? Eh? Yanaumiza? Nimeambia ni swali la mtego. Mate yanaumiza, hayaumizi? Mmejigeuka, mbona mlisema hayaumizi? Yanaumiza? Yanaumiza kabisa. Na mtu anaweza kalia machozi. Mate. Kwani yakianguka mahali yanabonyeza?